Msikilizaji wa kipindi cha Habari Njema katika TV ya Sibuka na Radio Lindi FM, na kukaribisha mno katika jina la Bwana Yesu. Tuna wakati mzuri na wa kipekee siku zetu wa kusikia Mungu anasema nini katika kizazi chetu na mwanadamu, maana yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote tunavyoviona viko chini ya mamlaka yake, na kila anayeishi humo lazima ajue kwamba yuko aliyeviumba, aliyeviweka. Haviishi tu kwamba vilijitokeza, viliumbwa na mtu aitwaye Mungu. Na kwa kweli hatuwezi kusema mtu, tuseme Mungu muumba mbingu na nchi aliumba vitu tunavyoviona na tusivyoviona, ni kazi ya mikono yake. Na sasa ningependa tuombe. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema, mwaminifu, tupendaye, mwenye mapenzi mema na makusudi mema kwa mwanadamu, tuko mbele zako saa hii Bwana, tumekusanyika pamoja na ndugu zangu wasikilizaji wa kipindi hiki na watazamaji ambao wako mahali mbalimbali, maeneo mbalimbali, sasa wako tayari kusikia yale ambayo unasema na kila mmoja wao kupitia neno lako takatifu. Asante mno kwa upendo wako wa ajabu ambao umetupenda kupita tunavyoweza kufikiri au kutambua. Ninaomba Roho wako Mtakatifu sasa atawale katikati yetu kama ulivyomtuma kwetu kwa ajili ya kutusaidia katika kipindi hiki tupate kujua mapenzi yako makamilifu na kutumikia kama ulivyotukusudia. Jina lako litukuzwe, pokea sifa, utukufu na heshima na enzi. Katika jina la Yesu hatumpi nafasi Ibilisi, kwa sababu sio nafasi yake wala sio pake mahali hapa. Tawala maneno haya yapate nafasi kwa kila msikilizaji, kwa jina lake Yesu Kristo. Asante kwa sababu utanijalia kunena kama ulivyokusudia ninene. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mpendwa msikilizaji, kama nilivyosema, tuna wakati mzuri wa pekee katika nyakati zetu za mwisho, wakati wa kutambua kwamba ulimwengu unaendelea mbele na umefikia mahali pake ambapo kila mtu ambaye anafikiri, anafuatilia, anachunguza atagundua kabisa kwamba ulimwengu umechoka na umefikia mahali pake, pengine ndio mwisho, kama tunavyojua kwamba kila mwanadamu anajua kuna mwisho ulimwengu. Na sasa kabla ya wakati huo, Mungu amekaza nia yake kupeleka wahubiri duniani kote. Ukienda popote utakuta injili ya Yesu Kristo inahubiriwa kuandaa wanadamu kwa kuja kwake Yesu Kristo na kwa Mungu kumaliza mpango wake wa ukombozi ulimwenguni kama ulivyokusudiwa. Na ndio maana tunapohubiri ni nafasi ya pekee ambayo kila mtu anayesikiliza basi ni wakati wake wa kuelewa na kuchukua maamuzi kwa ajili ya faida ya maisha yake ya sasa na ya baadaye. Mungu akubariki kwa kuwepo hapo na kusikiliza. Na sasa ninaamini kabisa kwamba Mungu aliye kuleta hapo atakupa neema ya kusikiliza na kwenda mbele. Tusome neno la Mungu leo. Tutakuwa na mahubiri ambayo anasema ukombozi wa mwanadamu kutoka dhambini. Ukombozi, ukombozi, kukombolewa katika miliki ya mtu mwingine ambayo ulienda huko kwa namna mbalimbali au njia mbalimbali, na sasa kukombolewa kutoka huko urudi kwa mwenye mali, kutoka kwa yule ambaye ulikuweko asiye mwenye mali. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 tunaona jinsi mwanadamu baada ya kuumbwa, jinsi alivyopoteza nafasi ya pekee ya baraka mno, na nafasi hiyo ambayo ikamletea majuto mpaka leo. Kinyume kabisa na utaratibu aliokuwa ameweka au kukusudia Mungu tangu mwanzo. Lakini kwa kuwa mwanadamu alishindwa Kutii na kusimamia maagizo ya Mungu, akajikuta ameangukia mahali pabaya ambapo kujitoa mwenyewe ilikuwa haiwezekani. Sasa tunaangalia jinsi Mungu alivyoleta hukumu juu ya mtu baada ya kutenda dhambi. Tukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 14, Biblia inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, yani uliyemdanganya, na kati ya uzao wake na uzao wako. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuwa agiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, na uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Tunaweza kuona hapa hii ni hukumu ya Mungu baada ya Adamu kumkosa Mungu pamoja na mke wake. Na tunaona pia adhabu kwa shetani aliyepata nafasi kuingia kwa nyoka. Na tunaona Mungu anazungumza na nyoka kwamba kwa tendo hili la kumdanganya mwanamke umelaaniwa. Akamlaani pale pale. Akasema tangu sasa utatembea kwa tumbo. Na ndio maana mpaka leo nyoka hujiburuza chini, kwa sababu alikubali kutumiwa na shetani. Na tunaona kabisa Mungu anazungumza jinsi ambavyo mwisho wa mwanadamu huyu aliyedanganywa na nyoka, nini kitatokea. Mungu alikuwa ameandaa mpango tayari, kwa sababu aliona mbali, kwa sababu Mungu hujua mwanzo na mwisho wa mtu, na kila hatua atakayoipita yote mbele za Mungu yako wazi. Na ukijua kwamba mtu aliumbwa akiwa na uwezo wa kuamua na haki ya kuamua baada ya kuumbwa kwake na kupewa uwezo wa kiungu na utawala, Mungu alimpa haki ya kuamua kutii maagizo au kutokutii. Na ndio maana sasa Mungu aliweka wazi kwamba utakapokosa kutii, basi laana itakuandama. Lakini utakapotii, baraka, una uhakika wa baraka maisha yako yote, na ushirika na Mungu wako, na uwezo kinyume cha chochote ambacho kingeweza kujitokeza kwako. Lakini sasa Mungu akamwambia nyoka kwa tendo hili la kumdanganya mwanadamu, akamwambia kwamba katika uzao wa huyu mwanamke uliyemdanganya, itafika siku atakuponda kichwa. Na tunafahamu kabisa kichwa ndiko ambako kwenye maongozi ya kila kitu. Kwa ataponda kichwa, uwezo wa shetani, nguvu za shetani, mamlaka ya shetani, kwa ajili ya ushindi, kwa ajili ya mwanaume au mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaweza kuona hukumu na laana ilivyoingia duniani mpaka leo. Ulimwengu huu tunaoishi haukuumbwa hivi. Maandiko yanasema dunia hii iliumbwa ikawa njema, tena njema sana, na Mungu mwenyewe alithibitisha uzuri wake na wema wake. Haikuwa na madhara, haikuwa na mapungufu. Na kama Mungu alivyoumba kila kitu chema, kwa dunia ilikuwa njema ya kushangaza, aina yake huwezi kueleza sasa. Ilikuwa ni dunia ya pekee mahali ambapo alistahili kuishi mtu milele na akiendelea kuwa na ushirika na Mungu maisha yake yote, akiufurahia uumbaji wa Mungu na ushirika naye. Lakini kwa bahati mbaya, kwa kukosa kutii katika maisha ya Mungu na maisha ya mwanadamu, neno kutii mbele za Mungu ni neno kubwa sana sana, kama chanzo cha baraka kwa yule anayeambiwa kutii. Lakini kwa kukosa kutii kwa Adamu katika yale aliyomwagiza, usiale matunda ya mti huu, akala, ikawa tatizo kubwa zito la machukizo mbele za Mungu. Na hivyo mwanadamu akajikabidhi mwenyewe mikononi mwa Shetani. Na mwisho Shetani akawa Mungu kwa mwanadamu huyo, mtawala wake, kiongozi wake. Kwa hiyo akaingia mwanadamu chini ya himaya ya Shetani, mahali ambapo hakutazamia. Maisha yakaanza kubadilika, maisha machungu. Ukiendelea kusoma yale maandiko ambayo hatukumalizia, anamwambia Adamu, michongoma itakuzalia na maisha yako itakuwa ya dhiki, kwa jasho utakula. Na ndio maana katika wakati tunaoishi sasa tunaweza kuona mambo yakitokea, bila kufanya kazi huwezi kula. Na maandiko yanakataa mtu kula asichokitolea jasho mwenyewe bila kushughulika. Maana yake ni kwamba pia kuto kufanya kazi ni kosa, ni dhambi. Kula vitu vya wengine ni kosa. Mungu anataka ule jasho lako. Sasa ardhi ikalaniwa, mwanadamu akafukuzwa mbele za Mungu, tena kwa ukali, kwa sababu ya kutokutii. Ndugu yangu, kutokutii ni hatari sana katika yale ambayo Mungu anasema. Kutii, kutokutii ni jambo baya. Mungu akisema fanya hivi, usipofanya unaleta hasira kali kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuumba wewe, ni kazi ya mikono yake, na uliumbwa kwa kusudi lake, kwa mipango yake, si kwa shauri lako. Hakuna mtu ambaye alijiumba mwenyewe, wote tuliumbwa, tena tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo uliumbwa kwa kusudi la Mungu, niliumbwa kwa kusudi la Mungu. Sasa kwa kutokutii Adamu, matokeo haya ndiyo ambayo tunayashuhudia leo: tabu duniani, magonjwa, shida, huzuni, upweke, ukatili, vifo na kila kitu kibaya kikafunika dunia, kuonyesha kwamba sasa ameingia mtawala mwingine, mtawala mwangamizaji, mtawala katili, mtawala asiye na huruma kwa wanadamu, ambaye ni Shetani. Huyu ndiye anayetawala dunia, ndiye anayetawala kila mtu. Ndiyo, kuna watawala duniani, lakini wote wako chini ya himaya yake, mpaka tu pale ambapo kila mtawala atakapoamua kumgeukia Yesu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambadilishe roho yake awe mtu mpya ndani ya Yesu Kristo. Mungu kwa akamwambia, mwisho mwanadamu atakuponda kichwa. Ulimwengu ukaendelea kuishi, mwanadamu akaendelea kuishi, Mungu akaendelea kushuka na ulimwengu, akishughulika na mwanadamu hatua kwa hatua kumrejesha tena. Haikuwa kazi ndogo, kazi kubwa ya kumshughulikia mtu aliyepotea na umrudishe tena mahali pake. Sio vile ambavyo ungefikiri. Imechukua miaka mingi mpaka leo, mpaka alipotokea yule aliyekusudiwa kulipa fidia ya dhambi za mtu aliyotenda pale bustani kwa Eden. Ngoja nikusomea andiko lingine katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2. Tunaweza kuona, je, Mungu aliposema kwa nyoka, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, nini kilichotokea? Je, maneno hayo Mungu aliyatimiza? Na aliyatimizaje? Na Vipi leo? Je, shetani hana uwezo? Hebu tusome katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2. Tunaona jinsi Mungu alivyofanya katika Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 13. Maandiko yanasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, kwa ujasiri akishangilia katika msalaba huo. Akishangilia katika msalaba huo. Hapa tunaona kile ambacho Mungu alifanya kwa mwanadamu, na kuna tafsiri ile halisi nyingine ningependa kusomea tafsiri nyingine inasema, wakati mmoja nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa sababu ninyi mlikuwa watu wa mataifa mengine, lakini Mungu amewapa ninyi uhai pamoja na Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote, akazitupilia mbali. Anasema alifutilia mbali ile hati ya deni iliyoandikwa iliyotukabili na masharti yake, na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Huko aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu, aliwafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Hii ni tafsiri ya Kiswahili cha kisasa katika Biblia, na inaonekana ndio Kiswahili halisi ambacho kilitakiwa kitafsiriwe. Aliwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Yesu alipokufa msalabani, alikuwa anapigana vita vya ushindi siku ile alipokuwa anasulubiwa. Katika mawazo na macho ya kibinadamu ilionekana kama Yesu ameshindwa kila kitu na shetani ameshinda. Ndio maana hata alipotundikwa msalabani, unakumbuka wale waliotundikwa pamoja, mmoja alisema, wewe kama ni Kristo, si ungejiponya utuponye na sisi, ungeshuka msalabani. Kwa sababu mawazo na akili za mtu zilionekana kwamba pale Yesu ameshindwa, maana amekamatwa, hakujiweza kuzuia mtu, amepigiliwa msalabani, ametundikwa mpaka na kata roho. Kwa kibinadamu ilionekana anashindwa, lakini ilikuwa hiyo ni siri ya Mungu ya ushindi juu ya shetani, kwa sababu ilibidi lazima mkombozi amwage damu kuwa fidia ya uhai wa mtu uliopotea milele mbele za Mungu. Uliokuwa umepotea kwa mwanadamu ulikuwa ni uhai wa mtu, alipopuliziwa kwa nafsi hai. Tunaposema uhai, maanake unaompa haki ya kuwa sehemu ya Mungu, kwa sababu umepokea sehemu ya Mungu. Nafsi ile imepuliziwa pumzi ya Mungu. Kwa mtu akawa nafsi hai, mfano wa Mungu mkamilifu. Lakini dhambi iliua nafsi ya mtu, akawa mtu mfu, amekufa, hayupo tena. Amekufaje? Hawezi kusimama mbele za Mungu tena, hawezi kustahimili uwepo wa Mungu na utisho wa Mungu, hawezi hata kuzungumza. Hata kama Mungu angezungumza, mwanadamu asingeelewa anaongea nini tena, angekufa, angeanguka.
Kwa mwanadamu alikuwa amepotea ushirika. Lakini ukikumbuka mwanzo, Mungu alimtembelea Adam jioni, jua lilipopunga, jua lilipopungua ukali wake, waliongea kama mtu na rafiki yake. Na ndio maana siku ile alipokwenda kumtembelea akakuta hayupo, akamuuliza, uko wapi Adam? Kwa sababu amezoea kukutana naye mahali, sasa hayupo. Akamwita Adam, Adam uko wapi? Hayupo. Adam mwisho akashindwa kujificha, kaibidi aitika, akasema mimi niko huku nimejificha. Akamwambia, kwa nini umejificha? Je, umekosa kutii? Umekula ule mti? Mwisho Adamu akaanza kujitetea, kutoa visingizio. Na hiyo ndio ikawa mwanzo wa visingizio vingi ambavyo watu wanasingizia wanapokosa. Wanaacha kukubali kosa, wanaanza visingizio kana kwamba wana haki ya kufanya lile jambo. Sasa tunaona kwamba Biblia inasema kwamba Yesu alipopanda msalabani vilitokea vita vya kutisha. Mungu alikuwa anashughulika na roho ya mwanadamu, nafsi iliyopotea airejeshe. Sasa yule ambaye alihitaji kurejesha, ambaye ni Yesu Kristo, ilibidi afe kwanza, avae ubinadamu, azaliwe kama mwanadamu, abebe dhambi za mwanadamu badala yake, kwa sababu mwanadamu hasingeweza kujilipia deni lake, maana hakuna awezaye kujikomboa, lazima akombolewe. Niliwahi kutoa mfano siku moja kwamba kama ungetumbukia kwenye kishimo au shimo au kisima kirefu, labda kina mita 100 au 200 au hata 50 tu, ungehitaji mtu mwingine akusaidie kutoka shimoni. Usingeweza kujitoa wewe, kufuatana na hali ya shimo, urefu wake, kina chake, na wewe una chochote cha kutoka humu. Sasa ndivyo dhambi ilivyoingia kwa mwanadamu. Ilikuwa haiwezekani mwanadamu kujikomboa. Ndio maana hata sasa huwezi kutoka kwenye matatizo ulionayo kwa nguvu zako. Huwezi ukaacha uovu ulionao kwa uwezo wako. Huwezi kusema yale yanayokusibu uyaache kwa uwezo wako. Huwezi. Uko chini ya himaya ya kifungo na mateso ya shetani. Ni mfungwa usiyeweza kutoka kwa nguvu zako. Unahitaji mwingine akufungue. Na ndio maana alihitaji Mwokozi sasa wa kumtoa huyu aliyepotea machoni pa Mungu, mfano kwamba ametumbukia kwenye kisima, nani atokee? Alafu amtoe huko kwenye kisima ampandishe juu. Yesu alitokea akazaliwa kama mtu, avae mwili wa mtu aliyeshindwa, ili auone na kuonja sababu ya kushindwa mwanadamu ni nini. Kile kilichomshinda kilikuwa na nguvu kiasi gani? Kilikuwa na uwezo kiasi gani, kiasi ambacho mwanadamu asingejizuia akavumilia asitende kinyume kile ambacho Mungu alisema. Kwa Yesu akavaa utu, akaonja kila kitu cha maumivu, mateso, machungu yaliyoko kwenye dhambi. Sio kwamba yeye alitenda dhambi, hapana. Alivaa mwili uliotenda dhambi wa mwanadamu kiroho. Kwa madhambi yote ambayo mwanadamu yanamsumbua duniani yalitwikwa juu ya Yesu. Kwa Yesu akajisikia kabisa nguvu ile ya kifo cha mtu. Na ndio maana sasa ilibidi apigwe, ateswe kama mfano wa adhabu uliostahili kuteswa, niliyostahili kuteswa, mapigo yaliyostahili kuteswa kama adhabu kwa ajili ya dhambi zangu. Lakini Yesu sasa alijua sitaweza, hata kama ningepigwa, ningeteswa, nisingeweza kujikomboa. Kwa nini? Kwa sababu damu ilitakiwa ndiyo imwagike, maana uhai wa mtu uko katika damu, na kwa maana hiyo bila kumwagika damu Hakuna ukombozi, hakuna fidia. Na damu iliyotakiwa kumwagika ilikuwa lazima iwe ni ya mtu ambaye hajawahi kugusa dhambi kabisa, yaani hajazaliwa chini ya mwanamume, mwanamke, chini ya mwanadamu, chini ya Adamu. Awe ni yule ambaye ni safi, hata hana asili ya dhambi ndani. Ndio maana Yesu aliacha enzi na mamlaka, akaja kwetu, akazaliwa kama mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii yote anakutafuta wewe uliyepotea dhambini, ananitafuta mimi niliyepotea dhambini. Kwa nini? Anaona matokeo ya dhambi inatisha, hukumu yake ya kutisha ni hukumu tofauti na hukumu zingine zozote. Ziko hukumu za mahakamani, ziko hukumu ambazo wanadamu wanafanya, zinaweza kuwa kifungo cha kunyongwa, inaweza kuwa kifungo cha maisha au cha muda fulani, lakini baadaye mtu kama ni kifungo cha kawaida au cha maisha, bado yuko duniani anaendelea kuishi. Anaweza kuwa kweli anaishi jela, lakini mwingine ameishi miaka kadhaa, labda 30, 40, mwisho anatoka. Labda mwingine sasa ndio anafungwa kifungo cha kunyongwa na mwisho ananyongwa. Lakini mtu akinyongwa kwa kinyongeo cha kibinadamu, sio kwamba amemuua mtu, kimemuua mtu kile kinyongo, kimeua mwili huu. Ndio utaanguka, tunaona kiwiliwili chake, watu watapeleka kuzika. Lakini mwanadamu aliye nafsi hai hayumo humo, wala kinyongeo hakimgusi, hakina uwezo, kwa sababu mtu ni roho, ameumbwa kwa mfano wa Mungu ambaye ni roho. Na ndio maana mwanadamu kama huyu huwezi kumsaidia mwanadamu mwingine kwamba madhambi aliyonayo hayaache. Na kweli ndio maana kuna vifungo, kuna adhabu zinazotolewa duniani, lakini hazijambadilisha mtu. Kwa nini? Mtu ni roho, na roho ikishapotea, kuirejesha tena mahali ilipopotea lazima gharama ya kiungu. Ndio maana Yesu mwana wa Mungu, Mungu mwenyewe aliamua kuvua enzi na mamlaka, akatufuata huku, akakufuata wewe, akanifuata mimi, ili anitoe kwenye kifungo cha mateso ya dhambi na shetani. Na ndio maana Biblia inazungumza, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kwamba kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, sio uzima wa muda. Uzima wa mwili ni wa muda, lakini mtu kwa sababu ni wa milele, basi anahitajiwa awe na uzima wa milele. Akipata uzima wa mwili huu wa muda, bado ana hukumu katika uzima wa milele. Ndio maana ili kupata uzima wa milele lazima ukombozi kupitia damu iliyomwagika ya Yesu Kristo. Yesu mwenye haki alikuja kuvaa mwili wa wasio haki, akamwaga damu yake takatifu kulipa fidia ya dhambi ya mwanadamu aliyeharibika ili akombolewe. Kwa kumwagika kwa damu ya Yesu, Mungu akaridhika kulipwa deni. Kwa maana nyingine, Mungu alipotelewa na kitu kilichukuliwa na mtu mwingine, lakini kukirejesha, Mungu alimdai mwanadamu arudi kwake, akashindwa. Mungu aliamua kujilipia mwenye fidia, akamtoa mwanawe wa pekee. Unaweza kuona upendo wa Mungu ulivyo, na unaweza kuona shughuli hii ilivyokuwa kubwa na nzito, na unaweza kuona jinsi Mungu alivyohangaika kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Na leo, kwa nini utende dhambi ikiwa Mungu alihangaika namna hiyo kwa ajili yako? Unafikiri nini matokeo yake unapokosa kuokolewa? Ndio maana Biblia inasema kuna hukumu ya kutisha na ukali wa moto kwa wale wanaokataa na wanaopinga. Na ndio maana Injili lazima ihubiriwe ili uzinduke, ufahamu kujie, utambue kwamba Kumbe Mungu alinitabikia hivi. Kwanza nilitoka mikononi mwake mwenyewe, nikamwendea shetani, tukapatana huko. Nilichopata kwa shetani kimenitesa, nilitamani nitoke, nishindwa. Kwa huruma zake Mungu amenijia, ameshughulika ipasavyo kusababisha njia ambayo inaweza kutoka kwayo. Kwa nini katae? Na Mungu ananidai mimi ni mali yake, na kama ni mali yake, nisipokubali hukumu inakuja mbele yangu. Ndio maana ndugu yangu, mchana wa leo na kuhubiri habari za wokovu, kwa sababu ni hatari kubwa ikiwa utakutwa na Yesu Kristo wakati wa kurudi kwake hujaokolewa, au kama utakufa katika dhambi bila wokovu, kwa sababu inawezekana kabisa unaishi lakini ukatoweka duniani kabla ya hukumu ya mwisho. Na usije ukadanganyika kwamba ukifa basi ndio mwisho. Ukifa na dhambi ndio vibaya vibaya kuliko, kwa sababu Mungu anataka mtu aokolewe akiwa hai. Kama vile mtu anatenda dhambi akiwa hai, pia Mungu anataka mtu atubu dhambi zake akiwa hai. Na ndio maana Yesu aliletwa duniani ili wanadamu watubu dhambi zao hapa hapa duniani, sio baadaye. Hakuna hatua nyingine ya wokovu baada ya kifo, haipo. Wokovu ni sasa, tena wakati unaposikia neno la Mungu likihubiriwa, ndio wakati wako wa wokovu. Wala usije ukasababisha ukaweka kisababu chochote katika maisha yako. Kama wengine wanasema nitaokoka kesho au baadaye, wengine wanasema nitaokoka wakati wa kufa. Hakuna wokovu ng'ambo ya kifo. Wokovu ni sasa. Wakati huu ni wakati wa kutubu dhambi zako, ni wakati wa kujitetea mwenyewe kwa mhukumu wa ulimwengu Yesu Kristo. Yeye ndiye amepewa hukumu, kwa sababu yeye ndiye aliyetoa dhabihu iliyo kamilifu, iliyokubalika machoni pa Mungu, kulipa fidia ya dhambi zetu, na Mungu akaikubali. Na ndio maana leo tunapohubiriwa Injili ya Yesu Kristo tunaweza kuokoka 100% na tunaweza kushinda dhambi. Na ndio maana kuhubiri hata wewe kwamba inawezekana ukikubali kwa moyo wako wote. Sasa ninapohubiri maneno haya, Mungu ukatubu dhambi zako, Mungu yu tayari kukusamehe. Kwa sababu kazi Yesu alimaliza kabisa, alishalipa deni la ukombozi wako, alishalipa fidia ya makosa yako, hata ingekuwa makubwa kiasi gani. Hata kama uliwahi kumtukana Mungu hata matusi ya kutisha ya namna gani, lakini ukikubali kwamba Mungu, nimetambua sasa nilifanya mambo haya kwa ujinga, ninatubu dhambi zangu zote kwako, Yesu atakupokea na kukusafisha dhambi zako zote. Lakini ukisema mimi sina dhambi, kama mwingine mimi nasali na dhambi, sijui natoa nakula sacrament, sijui natoa, nimepata kipaimara, wengine wanasema, wengine mimi ni mzee wa kanisa mahali fulani au kiongozi katika dini fulani, kwa hiyo mimi nitaenda mbinguni. Hakuna hicho. Watakaokanyaga mbingu ni wale waliotubu dhambi zao na kuziacha tu, wala si wa dini ile wala dini ile wala dini a. Ni wale waliotubu dhambi zao kwa kumwamini Yesu na kumpokea mioyoni mwao kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao tu ndio watakaoingia katika ile mbingu inaitwa takatifu. Hicho ndicho alicholeta Yesu, alileta wokovu duniani. Na wakati Yesu analeta wokovu, dini zilikuwepo mbali mbali za aina mbali mbali, walikuwa wanasali watu huko na huko. Lakini Mungu alipokuwa anatazama zile ibada zao, anaona machukizo matupu. Ni kama mtu alikuwa analenga shabaha, anapiga pembeni, hajapatia. Ndio maana Yesu akaja kwa huruma bila hukumu, lakini kuhubiri watu waelewe, wasikie, watambue na kujitambua, alafu wapate maamuzi ya busara kumwamini Yesu na kumpokea mioyoni mwao kama Bwana wao na Mwokozi wao. Na ndio sababu ya kuhubiri injili hii, kwa sababu walimwengu wote wamepotea. Mmoja wapo ni wewe umepotea, hata mimi kwa nimepotea, lakini nikubali injili ilipohubiriwa, nikaelewa. Niliposoma neno Mungu nikasema, naam, hiki ndicho kinachonipasa nikipate. Nikaamua kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu na kutubu madhambi yote na kuyaacha. Mungu akanijilia kwa nguvu zake, akanibadilisha, akanipa wokovu wake, na leo nimeokoka. Na ndio maana na mimi nakuhubiri kwa ujasiri, kwa sababu na mimi ni kwa mwenye dhambi kama wewe. Lakini kwa kusikia neno la Mungu nilikubali na kutii, na nilipotii Mungu alinisamehe na akanituma sasa kawahubiri ndugu zako. Umethibitisha, umehakikisha uwezo wa nguvu ya injili katika damu ya ukombozi wa Yesu. Kawaambie, maana wewe umetakaswa, umeona furaha yake na ushindi wake juu ya dhambi na uovu. Ndugu yangu unayenisikiliza, wakati ni wako kufanya maamuzi. Nafasi ni nyeti, ni ya kipekee, ni ya thamani kuliko nafasi ya kusikia habari njema za ufalme wa mbinguni. Hapa nahubiri utawala wa mbinguni, sio utawala wa duniani, utawala wa kimbingu wenye mamlaka yote juu ya utawala wote wa duniani. Yaani mamlaka juu ya shetani na majeshi yake, mapepo yake. Ni ufalme usiotetemeshwa, ni ufalme wa Mungu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Huyo ndiye aliyekuumba na huyo ndiye anadai maisha yako. Mgeukie leo, wachane na dhambi hizo, maana hukumu inayokuja ya kutisha. Yesu alimaliza kila kitu. Ibilisi alimshinda kabisa, na Ibilisi akathibitisha. Na Yesu kuonyesha wakati anakata roho, Biblia ukisoma inatupa picha halisi kwamba hata askari mlinzi alithibitisha wakati Yesu anakata roho. Watu watatu walikata roho siku ile. Mmoja alikuwa mkono wa kulia wa Yesu, mwingine wa kushoto, na Yesu katikati. Lakini wote walipokata roho, yule askari wa Kirumi alikuwepo akithibitisha kila moja namna anavyokufa. Alipotazama wote na kuja kutazama kifo cha Yesu kilimshangaza, mpaka akathubutu kutamka kwa kinywa chake kwamba hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hatukujua. Yesu alithibitisha kwa kifo chake, na hata waliokaa katika jiji la Yerusalemu walishuhudia kifo chake, na hata waliokaa karibu na pale waliposulubiwa walithibitisha kifo chake. Dunia ilitikisika, ikayumba yumba kama vile kitu ambacho kinataka kuporomoka, kuonyesha kwamba yule aliyeiumba leo anateswa na kukata roho ili alipe fidia ya waliopotea wanadamu, wewe na mimi. Leo fanya maamuzi, muamini Yesu Kristo. Uje kwa Yesu, anakuita, amejaa huruma. Anasema laiti ungejua maneno haya. Yesu akasema kahubiri tena kwa bidii na kwa nguvu. Ndio maana hatupumziki. Lakini utasikia injili zingine za kudanganya. Sikiliza injili ya kweli kwamba utubu dhambi zako na kuziacha. Acha injili ziko nyingi. Yesu alizungumza kwamba siku za mwisho watatokea wahubiri wengi, nao watahubiri kwa namna zao, lakini hawatasema ukweli halisi juu ya mtu kwamba ni nini tatizo alilonalo mtu mbele za Mungu. Watagusa pembeni pembeni na mambo mengine ambayo hayana wokovu, mambo ya kawaida tu ambayo Yesu hashughuliki nayo. Yesu hushughulika na roho ya mtu imepotea mbele zake, imekufa, anataka ifufuke.
Ndio maana Yesu ni ufufuo. Siku alipokufa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu alifufuka akatoka kaburini, ishara ya maisha ya ufufuo kwa mwenye dhambi, kutoka dhambini kurudi kwenye uhai wa kiungu na kwanza kumwishia Mungu na kumfuata, kumtumikia kikamilifu. Hayo ndio Yesu aliyoleta, na hiyo ndio injili unahitaji kuipata, kubadilishwa roho yako. Roho yako ni mfu machoni pa Mungu, haina records kila kitu. Maana mfu huwezi kuwa na rekodi chochote. Mfu aliyekufa utakuwa na rekodi gani? Una rekodi gani? Anafanya kitu gani? Lakini kwa shetani una records. Unajulikana kwamba wewe ni mlevi kuliko walevi wengine wote. Unajulikana kama wewe ni mzinzi wa kupitiliza. Unajulikana kabisa umedanganyika vibaya kabisa, na ni mpinzani mkubwa wa injili ya wokovu, lakini ni shabiki wa injili za kupata fedha, kujenga, kununua magari, kuwa na maisha mazuri hapa duniani. Lakini juu ya injili ya kuacha dhambi, kutubu dhambi zako na kuziacha, kumwamini Yesu Kristo, hiyo injili huitaki. Hiyo ni injili ya wale wanaamua, wanaofahamu kwa nini naishi duniani, nililetwa na nani, mwisho wangu ni nini, na huko mwisho kuna nini? Je, mwisho ni wa kupotea tu kama watu wengine wanasema ni kupoteza kama mnyama? Mnyama tunampoteza, tukichinja ng'ombe hapa hakuna record, hakuna tumaini tena baadaye. Lakini sio mtu. Mtu akiondoka leo akafa, rekodi zinaendelea. Huko anakokwenda rekodi zinaendelea, kutoka duniani akiwa hai mpaka huko anakokwenda. Kama aliishi na madhambi, ameingia mahali pa kutisha. Hujawahi kuona watu wengine hata anapokata roho anapiga kelele, wengine wanapiga mateke. Kwa nini? Inawezekana kabisa anaona anakokwenda kwamba hataki huko. Kama mtu mmoja uliona anang'ang'ana kabisa, anasema anashindana na nini huyu? Mpaka wanataka wamshikilie anapokufa, ashikiliwe kati ya roho vizuri, maana anarusha mateke, mara atadondoka chini. Niliwahi kukaa na mtu mmoja ambaye aliugua kwa bahati mbaya akafikia kwangu, lakini bahati mbaya kumbe ni mgonjwa. Sasa kwa nasibu tukasikia kelele, kwenda tukakuta mtu anatapa tapa na tupu kwenye kitanda kabisa, anarusha, sitaki sitaki, mwisho akadondoka chini. Nini? Anaona anakokwenda hakufai, kuna tisha, anakutana shetani uso kwa uso, kama vile utakavyokutana na wewe ukikataa wokovu. Leo fanya maamuzi. Yesu anakutaka, anajua mwisho wako ni mbaya, unatisha, na jinsi Ibilisi anavyokupenda na kukutamani ufe bila wokovu. Sasa umesikia injili hii na kifo cha Yesu na huruma za Mungu, jinsi alivyokutafuta. Mwamini Yesu Kristo leo. Huo ndio upendo wa Mungu, kukuambia ukweli na njia sahihi ya kutoka dhambini na kukupa uwezo wa kushinda dhambi, sio kushindwa na dhambi. Kama watu wengine wanasema utashindaje dhambi? Huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako, kama vile ambavyo huwezi kujiokoa kwa nguvu zako. Yule Mwokozi ndiye anajua atakufanyaje mpaka uwe mshindi juu ya dhambi. Atakupa kanuni za kushinda, lakini baada ya kuokoka. Leo fanya maamuzi. Ngoja nisome andiko lingine. Nikusome andiko lingine katika Waefeso 4. Uone Yesu alipokufa. Maandiko yanasemaje katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4? Nasoma mstari huu wa 8. Mstari wa 8 unasema, hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka. Yaani Yesu alipopaa kwenda mbinguni kwa Baba aliteka mateka. Aliteka waliopotea, aliteka mateka.
Wale watakaoamini baadaye watakaoendelea kuamini, maana alipoteka, sikia maandiko yanasema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Yesu kabla hajapaa alikufa msalabani. Roho yake ilishuka mpaka pande za misho ya nchi, kuzimu, kule ambako shetani yuko, alimfuata huko. Na Yesu ilibidi afe kwa sababu shetani ni roho, watakutanaje wakiwa na mwili? Akafa, akamfuata roho yake mpaka kule kuzimu. Ibilisi kwa sababu ni giza tupu, totoro kule aliko na majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza, wachawi na wale ambao ni wanadamu duniani lakini wanaendaga kuzimu, wanafanya ibada zake kuzimu. Akashuka huko Yesu Kristo katika roho yake mpaka kwenye makao yake Ibilisi. Shetani akashangaa nuru kuu inashuka, maana Yesu ni nuru, sio giza. Matendo yake yote ni ya nuru, sio gizani. Maisha yake yote ya nuru, sio ya hila, sio ya vificho. Lakini matendo ya shetani ya giza giza. Mtu akitaka kutenda matendo ya shetani lazima ajifiche. Akitaka kuua lazima auwe kwa siri, kwa vificho. Lakini Yesu hufanya peupe kwa sababu matendo yake ni safi, hayana madhara kwa mtu. Akashuka akiwa nuru. Aliposhuka akashangaa kuzimu taa, mwanga. Yesu akashtuka na mapepo yote kaanguka chini chali. Yesu akasema, nipe funguo. Wewe shetani, lete funguo ulizowafungia watu huku kuzimu, lete. Maana wote wanaokufa unawafungia huko, alafu wanateseka huko. Uliwafungia hata waliokuwa wameokolewa ukawafungia huko. Lete funguo za uzima na hizo za mauti na kunyang'anya. Ibilisi likaziachia kwa Yesu, Yesu akazichukua. Alipochukua akawa amemaliza, akatangaza huko kwamba mimi ndiye Kristo niliahidiwa na manabii miaka mingi, anawahubiri wale waliosikia zamani akina Ibrahimu. Akasema sasa nimemaliza kazi ya ukombozi, nimekufa msalabani, nimezikwa, siku ya tatu sasa nafufuka, twendeni. Akahamisha kuzimu kwa watakatifu kukaenda mbinguni, akaacha kuzimu kwa wenye dhambi kubaki huko huko chini na shetani, waendelee kuteswa kwa muda wakingojea mateso ya milele mwisho wa dunia. Leo nimekugawia ufunuo mchache. Unaishi katika wakati mbaya chini ya himaya ya shetani. Toka kwa shetani, toka ndugu yangu, toka, jiponye nafsi yako, uokoe na familia yako, uokoe na maisha yako, uwe na matumaini ya hakika wakati wowote, hata kama utakufa katika maisha haya, lakini utaenda moja kwa moja mbinguni kwa Mungu, kwa sababu baada ya kazi hiyo Yesu anayosema kwamba alishuka. Hebu ngoja nimalize ile mstari wa 9. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana, kupita mawingu, kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Na alipopaa sasa, alipotoka kaburini, akatoa vipawa, maana ameshinda. Akaanza kugawa mamlaka, vipawa kwa watu mbalimbali aliowaita wasambae duniani kote, watangaza habari za wokovu, watangaze wokovu, watangaze uponyaji. Ndio maana uponyaji sasa katika Yesu Kristo ni bure, wala huna haja ya kutoa pesa. Ni kuja kwa imani kwa Yesu na kumwamini, alafu unaponywa bure kwa kuiamini Injili. Akagawa vipawa. Sikia, akagawa vipawa.
Mstari wa 10. Naye alitoa wengine kuwa mitume, vipawa vya mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Injili yoyote, mahubiri yoyote, utume wowote, unabii wowote usiohusika na kuwakamilisha watakatifu sio utume wa Yesu Kristo, ni utume wa shetani. Maana naye shetani anagawa vipawa. Ndio maana utaona mitume wa uongo, utaona manabii wa uongo, utaona wachungaji wa uongo, utaona walimu wa uongo. Hawasemi kweli. Wao wenyewe wanaishi katika madhambi hayo, hawawezi kusema kweli, isipokuwa ili wakumdanganye mtu asiyejua. Wataweka vitu vyenye mfano wa maneno ya Mungu ili kudanganya watu wafuate, lakini wakiwafuata wawape pesa, wanufaike, wawe matajiri, wastawi. Lakini wakijua kabisa hao wanaowahubiri hawaendi mbinguni, lakini wako chini ya himaya ya shetani kuzimu. Ni mamlaka inayotoka kwa shetani. Nabii yoyote wa uongo anapokea nguvu kutoka kwa shetani. Yeyote, au mtume yote wa uongo, au mchungaji yote wa uongo, au mwalimu yote wa uongo, hutoa nguvu kutoka kwa shetani, kama vile nabii wa ukweli anatoa nguvu kutoka kwa Mungu. Na hao wote utaona tofauti yao. Mwingine atahubiri vitu vya mwilini vya duniani hivi, lakini mwingine atazungumza roho yako ibadilike, imjue Mungu, iachane na maovu na tamaa mbaya, uzinzi, ukahaba, ulaghai, wizi na udanganyifu wote. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Lakini yote anakuambia vitu vingine, si kupata pesa, kupata nyumba, kupata magari, kupata sijui utajiri, sijui kupata heshima za dunia. Huyo hakutoka kwa Mungu, ni mwingine. Leo changamka, muamini Yesu Kristo. Ameshinda, alimvua shetani mamlaka zote, akamnyang'anya, akatoa vipawa kwa wanadamu. Leo naweza kuomba kwa ajili yako, Mungu akakusamehe, maana nimepewa agizo hilo na mamlaka hiyo ninayo katika jina la Yesu. Mwamini Yesu, atakuponya, atakubariki. Funika macho yako nikuombee. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu aliyesikiliza maneno haya matakatifu kutoka kwako. Na sasa huyu aliamua, ndugu yangu, wewe uliye tayari wokovu, inua mkono pale ulipo, fuatisha maneno haya, sema: E Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, nisamehe. Nimeamua leo kutubu dhambi zote na kukupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unisamehe dhambi zote, sitazirudia tena. Nipe uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, uwezo wa kushinda dhambi na shetani na nguvu zake zote. Kwa jina la Yesu, shetani imekukataa, utoke kwangu, mimi si mali yako tena, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru. Kama unauma, weka mkono panapouma na omba kwa sekunde chache, hapo hapo Mungu atakugusa. Weka mkono katika jina lako Yesu. Tazama ndugu yangu yule ameweka mkono pale panapomuuma. Shusha uwezo wako na kumfungua. Vifungo vyote viyeyuke kwa mamlaka katika jina la Yesu. Uwe mzima, funguka, jisikie una afya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Tuonane tena siku nyingine. Angalia hapo, soma namba yangu ya simu, tuwasiliane panapoweza, la sivyo basi tafuta kanisa karibu la waliokoka katika jina la Yesu. Amen.